Kazi inaendelea katika mgodi huu wa kuchimba dhahabu wa Mwakitolyo katika mkoa wa Shinyanga, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mgodi huu tunaelezwa unaajiri watu takriban 10,000 wakifanya shughuli mbalimbali za uchimbaji na uchakataji wa madini ya dhahabu. Matumizi ya zebaki ama mercury hapa yanafanyika kwa kiasi kikubwa, kwani ndiyo njia pekee inayotumika kuchakata dhahabu. Licha ya kuwa na athari kubwa kwa mwili wa binadamu na mazingira, lakini hakuna budi kupambana. Ingawa wengi wa wafanyakazi hapa hawaonekani wakiwa na vifaa vya kujikinga, msimamizi wa mgodi huu Matemla Lamek anasema wanajitahidi kuchukua tahadhari ya matumizi ya kemikali hiyo.
Lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kutumia mercury, lakini kwa utaratibu kidogo. Vijana wetu sasa hivi wanatumia gloves kwa ajili ya kupunguza moja kwa moja kukutana na ile mercury. Lakini pia tulivyoona pale juu nani mialo yetu tumeitengeneza kwa kusakafu kwa simenti, kwa maana kwamba tukijua madhara ya mercury kwamba iendelee kuzunguka tu kwenye ile eneo dogo badala ya kusambaa sehemu kubwa.
Kwa mujibu wa ofisi ya makamu wa rais mazingira, wachimbaji wadogo hutumia wastani wa tani 18 za zebaki ama mercury kila mwaka kwenye shughuli zao za uchimbaji. Kiwango hiki ni kikubwa na athari zake kwa afya ya binadamu na mazingira si nzuri.
Kama unaosha uoshe katika eneo ambalo linakubalika na liko katika viwango ambavyo vinakubalika.
Dr. Befrina Igulu ni msimamizi wa mradi wa udhibiti wa matumizi ya zebaki katika Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC hapa Tanzania.
Na changamoto kubwa ambayo
Anasema licha ya athari za moja kwa moja zitokanazo na matumizi ya zebaki kwa mwanadamu katika ubongo na misuli, lakini huenezwa pia kupitia mimea, wadudu na wanyama.
inatoka kwa kiumbe kimoja kwenda kwa kiumbe mwingine. Kwa maana ukiweka kwenye udongo itabebwa na labda tuseme kimea ambacho kiko kwenye udongo kitaweza kuibeba. Ikija kwamba kuna jamii yote ya kitu kitaila kama wadudu na hata samaki kula hao wadudu mpaka inafika kwa binadamu. Kwa hiyo inavyofika kwa binadamu inakuwa imefika katika hatua ambayo ndio sasa madhara yake tunaanza kuona yanatuathiri.
Dr. Befrina anaeleza kuwa kutokana na athari hizi, NEMC na wadau wengine wanafanya jitihada za kupunguza na hatimaye kukomesha matumizi ya zebaki katika uchimbaji. Kwa sasa wanaendelea kuweka mazingira kwa njia mbili mbadala.
Ni njia ya kuchoma, kwa Kiingereza wanaita direct smelting. Kwa hiyo kuchoma inakuja na kwamba vile vile ambavyo mchimbaji mdogo anafanya shughuli zake, akifika pale ambapo aende akatumie mercury, badala yake anaweza akarudi akachoma akapata uji. Alafu ule uji kwa mujibu wa tofauti ya uzito wake unategemea dhahabu itakaa juu na haya matirio mengine ambayo sio ya dhahabu yatakaa chini.
Njia ya pili ni matumizi ya kemikali ya cyanide ambayo hata hivyo Dr. Befrina anasema kutokana na gharama yake kuwa juu na kutumia muda mrefu zaidi ya zebaki, wachimbaji wadogo si rahisi kuitumia. Hivyo hivi sasa wanafanya tafiti kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam za kujenga mitambo midogo itakayowezesha matumizi ya cyanide pamoja na ya makaa ya mawe ili kuwapunguzia gharama wachimbaji hawa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.